Jambo la kwanza niliokuwa nawaomba ni kwamba kanisa ni taasisi. Kanisa ni taasisi kubwa. Kanisa sio la mtu mmoja. Na kwa kuwa kanisa ni taasisi kubwa na sio ya mtu mmoja, mnapotaka kufanya maamuzi yoyote magumu, mshirikishe kwa waumini wenu, lakini pia mshirikishe kwa viongozi wenu. Kuna jambo limejitokeza hapa ndani ya wilaya ya Karagwe. Kuna dhehebu moja lilifunga kanisa, lakini waumini wakataharuki, wakaamua kuchoma kanisa hilo, wakaanza kurusha vipeperushi. Nilipopata taarifa hizi, nikawasiliana na mkuu wangu wa mkoa, tukajipanga kikamilifu kamati ya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba tunalinusuru kanisa hilo. Leo ninapoongea kanisa hilo lingeshaungua moto. Lakini sababu kubwa ni nini? Ni maamuzi binafsi. Mtu anaamua kanisa kama nyumba yake ya peke yake. Kanisa ni taasisi. Mnapofanya maamuzi ni lazima mshirikishe waumini, ni lazima mshirikishe viongozi wenu. Jambo kubwa ninaloliona kwamba viongozi hawakushirikishwa wa juu, basi kama kungekuwa na ushirikishwaji wangefunga viongozi wa juu. Lakini waumini inaonekana hawakushirikishwa, na ndio maana walifika mahala wanataka kuchoma kanisa. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Karagwe imejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba waumini wote wanasali salama, na tutashirikiana ili kuhakikisha kwamba hakuna kanisa lolote linalochomwa ndani ya wilaya ya Karagwe. Jambo la pili niliyokuwa nawataka kuwaomba Baba Askofu, jambo la pili kubwa nalo ni waombe sana maaskofu, wainjilisti, wachungaji, msitumike vibaya. Wapo mataifa ya nje yanataka kutumia dini zetu, yanajipenyeza humo. Wakiona kule Marekani kinachofanyika wanatumia, wanasema na Karagwe fanyeni hivi. Msikubali, huyo ni shetani anayetumika. Tuhakikishe kwamba sisi tunajipanga kama Watanzania, tusitumike na chombo chochote cha nje kutuharibia amani yetu. Tusitumike na chombo chochote cha nje kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Karagwe, madhehebu ya dini, maaskofu, wainjilisti, mashehe, kuhakikisha kwamba hatutoi nafasi ya kutumika. Mlezi wetu Baba Askofu, mwenyekiti wa kamati ya amani na maadili ndani ya wilaya ya Karagwe, tusaidie kulisimamia hilo. Jambo la tatu, wapo wainjilisti, wapo maaskofu, wapo wachungaji na inawezekana pengine na mashehe, wanashinda mitandaoni asubuhi mpaka jioni, wanashinda mitandaoni kupotosha ukweli wa ugonjwa wa korona, hali halisi iliyopo Tanzania. Wanatoa taarifa za uongo, saa nyingine wanatengeneza na majeneza ya uongo. Watu hawajafa, watu wapo. Tujiulize, ni kwa nini kila anayekufa taarifa sasa hivi inatolewa? Mbona huko nyuma watu walikuwa wanakufa lakini taarifa zilikuwa hazitolewi? Kuna nini hapa? Kwa nini tusijiulize? Lakini jiulizeni, wote wanaotoa taarifa hizi wanatumia mitandao ya kijamii. Kwa nini wanataka kupeleka taarifa huko Ulaya kwa waliowatuma? Tusikubali kutumika. Nchi yetu bado iko salama, bado tuko vizuri. Daktari John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesimama kuhakikisha tuko salama. Leo ninapoongea hapa, ndugu zangu, ninapoongea ndani ya wilaya ya Karagwe hatuna hata mgonjwa mmoja wa korona. Karagwe iko salama, hatujapata hata mgonjwa mmoja. Kulikuwa na dereva mmoja tu alienda huko Uganda, watu wakaamua kusakizia, wakasema huyu anaumwa korona.
Tumepeleka vipimo Dar es Salaam, haumwi, yuko salama. Kwa hiyo Karagwe tuko salama. Kwa hiyo mjifunze. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliamua sasa atumie hata mbinu za midani, apeleke mapapai, apeleke mbuzi kule, vyote vikarudi na korona, hata Kwale. Lakini kumbe ilikuwa ni mbinu za kuweza kuchafua nchi yetu. Tuko salama, wilaya ya Karagwe tuko salama. Niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kuchapa kazi ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanaende songa mbele. Niwaombe sana, tumieni nafasi hii makanisani, tumieni nafasi hii misikitini, elimisheni watu. Ugonjwa kweli upo, lakini Tanzania Mungu bado anatupendelea, tuko salama. Na kwa kuwa tuko salama, basi tuendelee kuchukua tahadhari. Na ndiyo maana leo hapa nina barakoa, wachungaji wangu, maaskofu wangu, mashehe wangu, wainjilisti wangu, ninatamani kila anayeondoka basi akafikishe barakoa nyumbani japo kidogo. Na Mungu awabariki sana, tuko pamoja, tuendelee kuwa na mshikamano ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Lakini kubwa zaidi la mwisho ni waombe, nchi yetu inaenda kwenye uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ninawaombeni, kama mlivyokataa kwenye korona, kataeni watakaotaka kutuharibia amani yetu.
Tumeandamana hapa kwa sababu ya kumwenzi rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, kumwenzi au kumuunga mkono kwa kile kitendo alichosema kwamba siwezi kufunga makanisa na misikiti.
Na vile vile kujua kwamba huyu aliyepatikana na hili basi huyu ndiye awajibike, lakini sio wengine wawajibike bila sababu. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine hii kuliona, na sisi tuendelee kumwombea, kwa sababu kuna mambo mengine unayaona kwamba hili ni la Mungu.
Ndugu zangu, kama leo madhehebu yangefungwa tusiabudu, taarifa muhimu waumini wetu wangezipata wapi? Lakini kwa kuendelea kuabudu, tumekuwa tukipata nafasi nzuri ya kuwaelezea waumini wetu namna ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Lakini tusingekuwa kwenye makutaniko, manake waumini tusingewapata. Lakini tungewekwa karantini kama nchi zingine, tukabaki majumbani, hata chakula tungepata wapi?